Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuomba mwongozo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, kumekuwepo na mjadala mrefu sana katika bunge letu hili kwa zaidi ya siku tatu, na wabunge wamekuwa wakijadili sana kuhusu swala la ushoga na usagaji. Mheshimiwa Spika, makundi mbalimbali yameweza kueleza juu ya jambo hili, ikiwemo makanisa wameandamana kule Arusha, ikiwemo misikiti wameandamana kule Arusha. Mheshimiwa Rais ameshasema kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Makamu wa Rais amesema kuhusu jambo hili. Mahakama imeshasema kuhusu jambo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, imebaki bunge halijasema jambo lolote, na ukizingatia kwamba bunge hili limejadili kwa mapana sana kuhusu jambo hili. Mheshimiwa Spika, sasa naomba mwongozo wako kwa mijadala hii iliyoko ndani ya bunge hili na nje ya bunge hili. Huoni sasa Mheshimiwa Spika ni wakati mwafaka bunge lako hili nalo kusema jambo, kuielekeza serikali kupitia mashirika yote ya umma, mashirika yote yasiyo ya kiserikali ikiwemo dini, ikiwemo na mashirika yote yanayotoa elimu kuhusu ushoga Tanzania, kuzuia jambo hilo, lakini pia kupitia fedha ambazo wanazipata kwa ajili ya kutoa elimu. Lakini Mheshimiwa Spika, pia kuhakikisha kwamba serikali imeleta mswada mahususi kutokana na mapungufu ya sheria yetu ya makosa sheria yetu ile ya kuzuia ushoga, kanuni ya adhabu, sheria namba 16 ya kanuni ya adhabu, ili iweze kutungwa sheria ambayo ni mahususi kabisa kama nchi nyingine ya Uganda, ili kuweza kuhakikisha kwamba jambo hili ndani ya jamii yetu inazuiliwa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako kwa mjadala huu ulioko ndani ya bunge hili na nje ya bunge hili katika nchi yetu, ili kunusuru taifa letu na ushoga na usagaji ambao umekithiri kuanzia shule za msingi mpaka sekondari. Asante Mheshimiwa Spika.
Waheshimiwa wabunge, kanuni yetu ya 76 inataka mwongozo unaoombwa jambo liwe limetokea hapa bungeni, lakini hata hivyo liwe limetokea mapema siku hiyo hapa bungeni. Lakini hata hivyo jambo alilolizungumzia Mheshimiwa Lemburu Saputu Noah ni jambo ambalo ni kweli limekuwa kwenye mjadala mrefu sana hapa bungeni, na imefikia pahala wako wabunge nafikiri kwa hisia zile zikazidi sana, wakawa wanatumia lugha pengine ambayo haipendezi sana kusemwa hapa bungeni. Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo na mijadala ambayo imeendelea hapa ndani, nafikiri ni kwa sababu hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu ya budget huwa inahusu mambo mengi na inahusu kimsingi mambo yote yaliyoko kwenye jamii. Lakini hata hivyo, kwa namna mjadala wetu ulivyojadiliwa, nafikiri sote tunakubaliana kwamba jambo hili limeshasikika na limeshaeleweka. Limeshaeleweka kwa maana ipi? Sote tumesikia wananchi wakilizungumzia, lakini tumesikia viongozi wetu wakilizungumzia, viongozi wa dini, viongozi wa kiserikali pia wamelizungumzia, na kwa muktadha huo serikali imeelewa kitu gani kinapaswa kufanyika kwenye jambo hili. Lakini sote tunafahamu yako mambo ambayo sisi kwa ufahamu wetu tunayafahamu kwamba yanatokea sehemu nyingine, lakini hapa kwetu yako ambayo ni mabaya sana yanatokea kwa kwingine, lakini kwetu hapa hayajafika. Sasa nafikiri kadri tunavyozungumza Na sisi tusije tukajikuta kwamba ndio tunayakaribisha hayo mambo kwa kufungua ule wigo wa kuyazungumza kwa namna pengine moja kwa matumizi ya yale ya lugha, kwa sababu chombo chetu hiki ni chombo cha wananchi, kwa hiyo wanatazama watu wazima na watoto. Sasa lazima tufike mahali ambapo tunataka kufanya jambo ambalo litakuwa la faida zaidi kwa wananchi ambao tunawawakilisha kuliko kuleta uharibifu zaidi. Kwa muktadha huo, kwa kuwa nchi yetu inafuata utawala wa sheria na michango mingi imetolewa humu ndani ya mapendekezo hapa na pale, lakini iko michango mingi ambayo kimsingi ni ya malalamiko, yaani mtu analalamika kwamba jambo hili, jambo hili, jambo hili. Sasa kwa muktadha huo, sisi kama nchi, kwa sababu sheria hutungwa kulingana na mazingira yetu, na sheria ya makosa ya kujamiana lakini pia makosa ya jinai inavyo vifungu mbalimbali vinavyohusu jambo hili. Sasa ikiwa yako mapungufu kwenye hivyo vifungu ambavyo viko kwenye sheria, tunayo tume yetu ya kurekebisha sheria ambayo inaweza kulifanyia jambo hilo kazi. Na ili tutoke tukiwa tumeelewana vizuri, na waheshimiwa wabunge mjue michango yenu mizito imeshachukuliwa na upande wa serikali. Mimi sasa kwa niaba yenu waheshimiwa, niagize serikali, Wizara ya Katiba na Sheria ikishirikiana na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini pia Wizara ya Maendeleo ya Jamii ambayo inashughulika pia na mambo haya, mambo ya ndani ya nchi. Muone namna ya kufanya utafiti kupitia hii tume yetu ya kurekebisha sheria. Ufanywe utafiti ni mambo gani ambayo tunataka saizi yaongezeke kwenye sheria ili yale mapungufu yasiwepo, kwa sababu yako mapungufu ya dhahiri ambayo yameelezwa na waheshimiwa wabunge hapa na ninyi mmeyasikia. Yale mapungufu sasa ndio yazibwe mianya, na ili jambo sasa litoke hapa bungeni lije kwenu serikalini mlifanyie kazi. Kashirikianeni na tume hii ili wafanye utafiti kuhusu jambo hili, kwa sababu sisi pia hatutataka tutunge sheria kwa mihemko, hapana. Tunataka kutunga sheria tukiwa tunaelewa tatizo ni kubwa kiasi gani kwenye jamii yetu. Maana watu hapa tu tunasema limeongezeka kwa kiasi gani hatujui, ni kubwa sana, ni kubwa sana kwa kiasi gani hatujui. Kwa hivyo ni muhimu tume yetu ya kurekebisha sheria ifanye utafiti. Kishafanya utafiti, basi upande wa serikali huo utafiti utawapa sasa taarifa muhimu kuona namna ambavyo mabadiliko yaletwe hapa bungeni ili bunge lifanye kazi yake ya kurekebisha sheria, mapungufu yale yaondoke na watoto wetu wakae salama na vijana wetu wakae salama na taifa letu liwe salama. Waheshimiwa wabunge, kwa muktadha huo sasa, kwa kuwa jambo hili limeshasikika, nadhani na leo Mheshimiwa Waziri Mkuu anahitimisha hoja yake. Hoja zinazokuja tujikite kwenye hoja za bajeti ambayo iko mbele yetu, lakini pia hoja ya utekelezaji wa bajeti ambayo inaendelea. Kwa hiyo jambo hili nadhani tutakuwa tumeshaelewana kwamba tumesha wakabidhi serikali wakalifanyie kazi. Bunge kama chombo cha kutunga sheria, tutatunga sheria kulingana na taarifa hiyo ambayo wenzetu watakuwa wameipata, na hivyo madhaifu yote mliokuwa mmeyasema yatakuwa yanafanyiwa kazi, na wakati huo sasa tutapata mjadala. Sasa hoja hii ndio itakuwa iko mezani, kwa hivyo tutaijadili tukiwa na taarifa kamili. Kwa hivyo kwa sasa, kwa bajeti zijazo, ni waombe tujielekeze kwenye hoja za kibajeti. Asanteni sana.